Kuna kitu uliona kwa Seventh Day Adventist ukafikiria kwamba si kanisa la Mungu. Jana ulisikia kwamba kwenye shamba tunakuanga na ngano na magugu, na vitu hivyo huwezi ukatenganisha. Kwa sababu hiyo, jitume uingie kwenye hili kanisa kwa raha zako, ili Yesu akija uingie katika uzima wa milele. Leo nilisema nitagusa hivyo vipengele vya nyimbo kidogo, halafu niguse maombi, nimalizie ubatizo kama time itakuwa, maana kuna somo nilihitaji kufundisha kuhusu roho, nimeona time imeisha. Hilo ni somo mrefu, kwa hivyo tulifundishe kesho. Wacha tuombe watu wa Mungu, halafu tuingie kwenye mafundisho ya siku ya leo, ili tusikie Mungu anasema watu wamwabudu vipi, ibada ambayo Mungu anaikubali inakaaje. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakuhimidi. Asante kwa nafasi ambayo umetupa. Tunaposoma neno tunakualika utusaidie tulifuate kuanzia sasa mpaka milele, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Sasa Mungu hatafuti tu watu wanamwabudu. Watu wa Mungu, nilikuambia wewe unaingia kanisani ndio, unaenda unatoa pesa ndio, lakini Mwenyezi Mungu kuna mtu ambaye anatafuta. Nisaidie kitabu cha Yohana 4 aya yake ya 23 24. Tuulize Mungu anatafuta mtu wa aina gani? Anatafuta mtu wa muabudu vipi? Kwa hivyo somo letu ni kumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Biblia inasemaje?
Inasema Yohana 4:23, lakini saa inakuja,
Ehe. Inasemaje? Lakini saa inakuja, na hiyo saa ipo,
nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi
ambao waabuduo halisi
watamwabudu Baba katika roho
watamwabudu Baba katika roho na kweli.
na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu.
Kwa maana Baba ambaye ni Mungu anawatafuta watu wa aina hiyo. Sikiza, watu wanatafuta mtu wa Mungu. Mwenyezi Mungu hatafuti watu wanafanya ibada tu. Mungu anatafuta watu ambao wanafanya ibada kwa roho na kweli. Sasa nataka nimuulize Mungu, roho ni nani na kweli ni nini? Ili kwamba wakati wowote unafanya ibada, ikipatikana ufanye ibada kwa roho na kweli, watu wa Mungu ujue unamwabudu ndio, lakini bure. Biblia inasemaje? Kweli ni nini?
Inasema 24.
Nisaidie kitabu cha 24 inasemaje? Roho.
24 inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Ehe. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa, imewahitaji wamwabudu Mwenyezi Mungu katika roho na kweli. Watu wa Mungu, sikia, Mungu ni roho. Umewahi ona roho? Huwezi ukaona roho. Yaani unaabudu Mungu ambaye haumuoni, lakini unaamini kwamba unamwabudu yeye. Unajua, ndio nikakuambia kwamba kuna watu wa Mungu ambao anataka aone sanamu imesimama ya Yesu ndiye aweke magoti chini ya muombe Mungu. Hiyo ni ibada ndio, lakini ya bure, si ibada ya Mungu. Mungu anasema kwamba yeye ni roho, kwa sababu huwezi ukaona roho, unahitaji imani ambayo itakusukuma umuombe Mungu, umwabudu Mungu ambaye hujawahi muona, lakini unaamini kwamba yuko. Hiyo ndio ibada inatafutwa. Kweli nayo ni nini? Kitabu kinaitwa Zaburi 119 160. Kitabu kinaitwa Zaburi 119 160 inasemaje? Kweli ni nini? Maana Mungu anatafuta watu ambao wanamwabudu kwa kweli. Kweli ni nini? Biblia inasemaje?
Inasema Zaburi 119 inasema jumla ya neno lako ni kweli,
Ehe. 160 inasemaje? Ndio. Jumla ya neno la Mungu ni kweli.
na kila hukumu yako ni ya haki, ni ya milele.
Watu wa Mungu, Biblia inasema jumla ya neno la Mwenyezi Mungu kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo ni kweli. Watu wa Mungu, nilikuambia kuna kanisa na makundi ya watu na wahubiri wamechagua maandiko kidogo kidogo, ile ambayo inawapendeza, ile ambayo inazungumzia sadaka, Ile ambayo inazungumzia miujiza, lakini ile ambayo inazungumzia Sabato wameweka pembeni. Ile inazungumzia usinifu wameweka pembeni, kwa sababu ile hawataki. Wanataka ile ambayo inaingiliana na kile ambacho wanataka, inaingiliana na kile wanapenda. Lakini Mwenyezi Mungu anasema anatafuta watu ambao wanamwabudu Mungu kwa roho na kweli, wanafuata Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Hao ndio watu ambao Mwenyezi Mungu anatafuta wamwabudu. Utapatikana pale, mtu wa Mungu, utapatikana hapo kwa hao watu. Ndio nilikuambia ni wachache sana. Wengi wanafuata msisimko, wanafuata watu, wamechukua kanisa imekuwa chama, anajua akienda pale watu watamsaidia. Hiyo si kanisa unaendanga. Kanisa ni tofauti, watu wa Mungu, jinsi nilikuambia. Kanisa ni kanisa, watu ambao wako na imani moja, wako na Mungu mmoja, wanashika kweli yote. Hao ndio wanaitwa kanisa la Mungu aliye hai, halikufa akalinunua kwa damu yake. Amesema kwamba watu ambao anatafuta katika sehemu hii ya Moro, haijalishi atakuwa mmoja, haijalishi watakuwa wawili, haijalishi watakuwa 10 ama watakuwa wote, la msingi wakubali kumwabudu Mungu wakitumia ukweli wake neno, wakiongozwa na neno, wakiongozwa na maandiko. Hao ndio watu ambao Mungu anatafuta. Watu wa Mungu wengi katika ibada zetu, ibada ambazo tunafanya si zile ambazo Mungu anasema. Sasa kwenye ibada kuna sehemu tatu muhimu ambazo lazima tusiguse. Kuna sehemu ya kusikia neno kwenye kanisa. Sehemu ya pili, kuna sehemu ya kusikia nyimbo kumsifu Mungu. Sehemu ya tatu kuna maombi, na sehemu ya nne kutoa zaka na sadaka. Watu wa Mungu, hizo vipengele nne zikikosa, hapa hakuna ibada. Mwenyezi Mungu anajua ibada yake. Lazima watu wamuombe, lazima watu wasome neno, lazima watu wamsifu, lazima watu watoe zaka na sadaka. Vipengele nne hizo tukisimulika ndio utajikuta uko nje kwa kutojua. Lakini sasa tuanzie maombi. Katika kanisa watu wanastahili waombe aje? Maana siku hizi maombi imekuwa ni vita. Watu wanataka kugombana na Mungu, watu wanapigana na Mungu. Maombi imekuwa watu wanapigana na Mungu, watu wanamshambulia Mungu. Ni kama Mungu ako Mombasa, mtu ako hapa Moro anamuomba Mungu ili asikie sauti yake Mombasa. Hiyo ni maombi kweli? Tuulize Biblia. Kitabu kinaitwa Mathayo 6, tuanzie aya yake ya 4. Biblia inasemaje?
Inasema Mathayo ni 6:4.
Inasemaje?
Inasema sadaka yako iwe kwa siri,
Sadaka yako iwe kwa siri,
na Baba yako aonaye sirini
na Baba yako aonaye sirini hatakujasi.
atakujazia.
Safiri msomaji.
Tena msalipo
Tena munaposali ama munapoomba,
musiwe kama wanafiki,
musiwe kama manafiki, kwa maana
kwa maana wao wanapenda kusali
manafiki wanapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia,
hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu.
ili waonekane na watu.
Amina, amina,
Amini amini nawaambia, safiri,
amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
wamekwisha kupata thawabu yao.
Bali wewe usalipo,
Weka kama msomaji pale. Biblia imesema kwamba kuna watu wanaitwa manafiki. Manafiki ni watu ambao wanabebanga Biblia, si gazeti. Wanasema kwamba tunamuomba Mwenyezi Mungu, tunaenda kesha, tunaenda kufunga. Wanataka watu wajue kwamba wanaenda kuomba, kwamba wanaenda kufunga. Watasimama kwenye manjia, watasimama kwenye masinagogi. Ni kama siku hizi tena kanisa zimeletwa mpaka kwa ploti. Mtu atakuja ati ni maombi anaomba, hadi sababu jirani ambaye analala. Ni Mungu mgani huyo alisema uende kwa jirani penye amelala, uanze kuomba kwa sauti kwenda juu mpaka yeye umtidisahau katika usingizi wake? Na anasema kwamba sisi ni waombezi. Fuatilia Biblia.
Biblia imesema kwamba mtu wa Mungu, wanafiki wanataka waombe ili watu wasikie kwamba wanaomba. Safiri msomaji, inasemaje?
Inasema,
Ehe. Inasemaje?
bali wewe usalipo,
Bali wewe mwenye unaamini unapoomba,
ingia katika chumba chako cha ndani,
ingia katika jumba chako cha ndani,
na ukiisha kufunga mlango wako,
ukiisha kufunga mlango wako,
usali mbele za Baba yako aliye siri,
usali mbele ya Baba yako aliye sirini,
na Baba yako aonaye sirini
na Baba yako aonaye sirini.
atakujazi.
Watu wa Mungu, sikia habari ya Biblia. Kumbe ile kelele mnapiganga maploti na makanisa, ile istahili, ile itajiki, Biblia imekataa. Anawaita manafiki, anasema ukitaka kuomba ingia kwa nyumba yako, funga mlango, omba chenye unahitaji. Mwenyezi Mungu ambaye ako sirini, kwa sababu yeye ni roho, hako na wewe pale, anasikia chenye unaongea. Lakini usiwe kama unafiki, unasimama mbele ya kanisa unaweka maspika kama hii, hati ni Mungu unaomba, hati unataka utishe majirani, unataka utishe watu kwamba wewe unajua kuomba, hati unaomba usiku mzima. Umeleta matatizo kwa watu wengine. Wametoka watchman, hakulala usiku, wamekuja kulala kwake, utaki alale. Watu wa pikipiki wamesunguka, anaenda kwake alale, utaki alale. Hati ni maombi, unaomba nani? Biblia imesema wewe ni nafiki. Nilikuambia tukifuata Biblia, upumbavu wote tulikuta watu wakifanya tutaweka pembeni. Biblia imesema ukitaka kuomba mama, baba, ukitaka kuomba wacha kutisha watu. Si watu unaomba, ni Mungu. Na Mungu si lazima ufungue mdomo utoe sauti yote. Wakati umefikiria kuomba, Mungu hata kabla hujaomba anajua kile unahitaji. Kwa hivyo hataki kelele. Mungu hataki kelele. Ile kelele ambayo unapiganga eti ni maombi, ile ni unafiki. Ni watu unataka wajue kwamba unafanyaje, unaomba. Ni lazima uweke spika wakati unaomba. Kwa nini unaweka spika? Spika ni ya nini unaweka wakati unaomba? Kama ni Mungu unaomba, si jirani. Kwa nini unapiga kelele? Tuendelee, msomaji, chini yake anasemaje?
Inasema 7, nanyi mkiwa katika kusali
Ehe. Nanyi mkiwa katika maombi
msipayuke payuke
musipayuke payuke.
kama watu wa mataifa.
Watu wa Mungu, hapa ndio kuna kichekesho sana. Watu wakati wanaomba utashangaa. Mungu Baba, ninataka, ninamfunga katika jina la Yesu Kristo, mfungue. Ai, ai, ai. Watu wa Mungu, hata mke wako unamuongeleshanga hivi, mke wangu ninataka ugali. Mbona inafika kwa maombi unabadilisha masauti, mtu wa Mungu? Mbona inakuwa kwa maombi unabadilishia Mungu sauti? Kuna sauti ya kanisani, kuna sauti ya mke wako wakati mko na watoto. Hiyo ni biashara gani, mtu wa Mungu? Huoni hiyo ni unafiki? Kumbe huyo ni mapepo, watu wa Mungu. Hiyo ni uchawi. Hiyo si maandiko yalikufundisha hivyo. Biblia inasema kwamba wakati unaomba usiwe wa kupayuka payuka. Unapayukianga mke wako hivyo, unapayukianga watoto wako hivyo. Watoto watakwambia samahani, baba, ni nini tatizo? Mzee ni nini? Umerogwa? Hii sauti unabadilisha ni ya nini? Unabadilishia Mungu sauti ati unamuomba? Ati Mungu ninakuya. Ai, ai, umenyongwa mtu wa Mungu. Hiyo inaitwa sarakasi. Kwa Mungu hiyo ni sarakasi. Hii hataki. Anasema kupayuka payuka, mnapayuka kama watu wa mataifa. Kumbe watu wa mataifa wanataka waombe kwa sauti, wanataka waonekane, wanataka wasifie kwamba wanaomba, lakini Mwenyezi Mungu amesema hiyo si maombi. Si mnajua hiyo vitu mnaonaga kama hamuoni kanisani, kwa TV ndio fungue. Ile Biblia imesema kwamba ile si maombi, ile haiti maombi. Maombi ambayo Mungu anasema ukiwa kama ni kanisani, mtu mmoja aombe, si kila mtu aanze kuomba. Yule ni unafiki, ile ni unafiki, ile ni sarakasi, ile itu maombi. Wakati kanisa imejipanga, maana Mungu si Mungu wa machafuko. Mungu ana mwelekeo, Mungu ana mpangilio. Kanisa mkitaka muombe, mnaambia mtu mmoja, wewe simama uombe kwa niaba yetu. Hivyo ndivyo Yesu anafundisha. Yesu afundishe kwamba watu wote tuanze kumuongelesha. Kwa mfano, uko na watoto watano, wakuja kwako msasi, mtoto mmoja anataka viatu, mwingine anataka kikombe, Mwingine anataka pesa school fees, mwingine anataka umnunulie matunda, mwingine nguo. Halafu wakuje waanze kuzungumza kwa chorus. Huyu anasema nahitaji nguo, huyu anasema kibiriti, huyu utasikiliza nani? Utawaambia nyamaza. Anza mmoja, unataka nini wewe nani? Malisa, umemaliza? Toka kando. Wewe unataka nini? Unaandika, toka kando. Wewe unataka nini? Sasa sisi inakuwaje? Sisi wote kanisani tunaomba mara moja. Tunaomba mara moja. Hiyo ni biashara gani tunafanya? Watu wa Mungu, ile ni biashara gani? Ile ni biashara ambayo mwenye alitufundisha ni shetani. Yule si Mungu alitufundisha maneno yale. Maneno yale kwa Mungu hayapatikani. Yale ni maneno ya shetani. Mungu anasema kwamba ikiwa una ombi la kipekee, enda kwako, fungua nyumba ndani, ingia private, omba Mwenyezi Mungu, atakujibu, atakujasi. Tukiwa kama kanisa, chagua mtu mmoja aombe kwa niaba yenu, aombe kwa niaba yenu. Malisa watu wa Mungu, ile maombi niliwaambia sarakasi hiyo peke yake imedisqualify kanisa kama sote. Kanisa kama sote zimewekwa nje. Tukuje kipengele cha pili cha uimbaji. Tunauliza Biblia hii vitu. Unajua nilikuambia kwamba kanisa siku hizi imebadilishwa, imekuwa paa. Nyimbo ambazo zinaimbwa kanisani na zile ambazo Mungu anazungumzia ni nyimbo mbili tofauti. Sasa nataka niulize Mungu, wewe Mungu unataka tuimbe aje? Lakini kabla hatujasoma, kuna chorus fulani ambayo watu wanaipenda sana, hata wewe utaipenda. Sijui kama msomaji wangu unajua hiyo chorus. Wewe nataka tu unasema "Ee Yawe", mimi ninaimba, wewe unasema "Ee Yawe". Hiyo ni chorus ambayo inapendwa, watu wanaijua na najua utaipenda sana. Ni chorus safi kabisa, lakini ninataka tuichambue kwenye Biblia na kubalika ama Mungu anaikataa. Yawe, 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 Yawe.
E Yawe,
Yawe, Yawe, Yawe, Yawe, Yawe, Yawe.
E Yawe, E Yawe, E Yawe,
Yawe, Yawe, Yawe, Yawe, Yawe, Yawe kwa wazee, Yawe, Yawe.
E Yawe,
Yawe, Yawe kwa mama, Yawe, Yawe.
E Yawe, E Yawe, E Yawe.
Yawe, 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 Ukisikiliza hiyo chorus unaanza kusikia vizuri, lakini mtu akuulize unaimba nini, huwezi ukamwambia. Hiyo ndio tatizo. Sasa ninataka tuulize Mungu, tukianza kuimba chorus kama hii, tunastahili tuimbe aje? Nisaidie Zaburi ya 47 aya yake ya 7. Mtu akitaka kuimba wimbo anastahili aimbe aje? Maana Mwenyezi Mungu hani wa mpango, yeye anajua jinsi watu wake wanastahili kuimba. Biblia inasemaje?
Inasema Zaburi 47:7, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Ehe. Inasemaje? Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Imbeni kwa akili, imbeni kwa akili,
Ati tufanye aje? Kwa hivyo Biblia inataka watu waimbaje?
waimbe kwa akili.
Sasa hapa tuko Moro. Moro ninajua hakuna Waibrania hapa. Watu wako hapa Wakikuyu, Wakamba, Wakalenjini, Wakisii, Wajaruo na kadhalika, ndio wako. Kwa hivyo hatuwezi kuimba kwa Kiibrania. Tukiimba kwa Kiibrania hatujatumia akili. Sasa Yawe Yawe ni jina la Kiibrania, maana yake Mungu. Mungu, Mungu. Yawe, Yawe, Yawe ni Mungu, Mungu, Mungu. Ili tuimbe kwa akili, tunaimba kwa lugha ambayo watu wanaweza wakaisikiliza. Sasa ninataka tuimbe kwa lugha ya Kiswahili ili wale ambao wanatusikiliza wajue chenye tunaimba. Nimesema Yawe ni jina la Kiebrania, maana yake Mungu. Kwa hivyo hiyo chorus inataja Mungu, Mungu. Msomaji uko tayari?
Niko tayari.
Mungu, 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 Mungu.
E Mungu,
Mungu, Mungu kwa wazee, Mungu, Mungu.
E Mungu.
Watu wa Mungu, hiyo ni wimbo ama ni matusi?
Matusi.
Unaonaje sasa hivi President Ruto aje hapa tuanze kumwimba kwamba Ruto, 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 Ruto? Tutamaliza hiyo wimbo kabla hatujaingia ndani kwa koti.
Hapana, hapana.
Hiyo si matusi. Watu wa Mungu, ni kwa sababu watu walianza kuimba pasipo kutumia akili.
Watu walianza kuimba kwa sababu ya msisimuko. Watu walianza kuimba kwa sababu walizaliwa kwenye lile kanisa, wakapata hizo ndio nyimbo ambazo zinaimbwa kwenye lile kanisa, nyimbo ambazo zinamtukana Mungu badala ya Mungu kusifiwa kwa nyimbo. Sasa tuulize Mungu, wakati tunaimba tunastahili tuimbe aje? Nisaidie Waefeso 5:18 inasemaje? Waefeso 5:18 inasemaje?
Waefeso 5:18.
Ehe, inasemaje?
Pumzi ya Mungu inasema 5:18 Waefeso inasema tena, msilewe kwa mvinyo
Ehe, tena musilewe kwa mvinyo
ambamo muna ufisadi,
ambao muna ufisadi, bali mchezwe Roho,
bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi za nyimbo
mukisemezana kwa zaburi na tenzi za nyimbo.
za rohoni.
Watu wa Mungu, sikiliza. Biblia inasema kwamba tusilewe mvinyo, bali tujazwe Roho, tusemezane kwa zaburi na nyimbo za rohoni. Watu wa Mungu, sikia. Kumbe waimbaji wa kweli ni wale ambao wanaimba kwa rohoni. Watu wa Mungu, uimbaji ambao unahitajika duniani, uimbaji wa Biblia ni wa rohoni, si wa mwili. Malisa ile andiko inasemaje?
Inasema huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu.
Ehe, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenyu. Watu wa Mungu, kumbe kushangilia Mungu si kwa mwili. Ndio maana mnaona Waadventista wakisimama hawatingisi mwili, maana Biblia inasema washangilie moyoni, si mwilini. Watu wa Mungu, hiyo ndio mafundisho ya Biblia. Kule kutingisa mwili ile ni usherati. Kule kutingisa mwili ile ni mapenzi ya shetani. Unapata mama na mtoto wake wanakatika ni kama paa. Ile si mahubiri, ile si kumshangilia Mungu, ile ni paa, ile ni paa, ile ni usherati. Watu wa Mungu, ile ni usherati mnafanya. Unacheza na mtoto wake, anaona jinsi unatingika. Wanga, mtu wa Mungu, wacha nikuambie, mwanamke ameumbwa njia fulani, akitembea hivi wanaume wote wanamwangalia akitembea na akianza kucheza mwili, nini itatokea? Mwanaume ako kanisani, lakini anasema ni nani atanipeleka huko? Ni nani ataleta giza? Kwa nini? Kwa sababu tamaa ya mwili, tabia ya tamaa ya mwili. Na ukisoma Galatia 5 haya yake ya 19 inasema matendo ya mwili ni dhahiri, ni usherati. Wakati mwanaume ataona mwanamke akitingisa mwili, ule mwili ukitingika kidogo ameanza kutamani. Kumbe watu wamekuwa wakifanya usinifu kanisani wakifikiria kwamba wanamsifu nani? Mwenyezi Mungu. Mungu amesema kwamba tuimbe nyimbo za rohoni na kumshangilia Mungu moyoni. Kumbe nyimbo ambazo zinakubalika ni hizi nyimbo umesikia hapa. Hii kwaya ambayo imetoka hapa, umeona wakiimba, ni maneno unasikia, hauoni mwili ukicheza. Ni kwa sababu wamesoma Biblia, wamefuata Biblia, wamejifundisha Biblia, sasa wanatenda Biblia. Ukitaka na wewe ingia pale kwa raha zako, si lazima, ni kwa raha zako. Lakini ukiendelea kwa hiyo kilabu, wewe endelea. Wewe endelea, mtu wa Mungu. Kwa hivyo Biblia imetukataza kwamba kule kukatika akina mama. Akina mama wengine wananiambia, wewe mhubiri unafundisha vizuri, lakini kanisa yenu mnasimama kama miti. Nyinyi hamukatiki. Mimi nimezoea kukatika. Ninamwambia ni vizuri unafanyanga mama, lakini yeye ni paa ndio wanakatika. Tofautisha paa na kanisa la Mungu. Mungu anataka tufuate chenye anasema. Watu waimbe kwa moyo kwanza. Lile neno likufundishe kwa moyo, likiingia kwenye moyo huwezi ukakubali mwili ukatingika. Peleka paa mwili utingike huko. Ukitaka kutingisa mwili enda kwa paa, lakini kanisani fanya kile ambacho Biblia inasema. Tuulize kanisa la kwanza kabla hata kanisa la mitume walikuwa wanaimba aje? Nisaidia Wafalme wa Pili 5:13 nasemaje? Walikuwa wanaimbaje? Sikiliza vile Biblia inapanga, inatuambia jinsi ambavyo wale watu walikuwa wakifanyaje, wakiimba. Biblia inasemaje?
Wafalme wa Pili
5:13 inasemaje?
5:13, Wafalme wa Pili nasema 5:13, Watumishi wake wakamkaribia, wakamwambia wakasema,
Inasemaje? Watumishi wake wakamkaribia, wakamwambia wakasema.
baba yangu.
Hiyo ni 5:13 msomaji, hebu angalia vizuri
5:13 Wafalme wa Pili.
inasemaje.
Ndio hiyo nasoma.
Hiyo anasoma,
5:13 Inasema watumishi wake wakamwambia, inasema watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakisema, baba yangu.
hebu soma. Ehe, ndio, ehe, ndio. Ni Wafalme.
Wafalme wa Pili.
Nyakati wa Pili.
Mambo ya Nyakati.
Inatafuta ile andiko linanipiga jenga. Nyakati wa Pili 5:13 kuhusu nyimbo.
Mambo ya Nyakati.
Ni nyimbo tunazungumzia. Usikie jinsi kanisa lilipokuwa likimsifu Mungu, ni nini ilikuwa inatokea? Si kukatika. Watu wa Mungu wachana kukatika. Kama unataka ujiponye nafsi yako, toroka. Toroka mtu wa Mungu kwa watu wanakatika. Watu wakikatika, ile ni klabu, si kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu linafanya chenye Biblia inafanyaje? Inatuelekeza. Inasemaje mtu wa Mungu?
Inasema hata ikawa wenye panda na waimbaji
Ehe. Hata ikawa wenye panda pamoja na waimbaji
walikuwa kama mmoja,
walikuwa kama mmoja,
wakishishikisha sauti moja
wakisisikisa sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana,
ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakaipaza sauti yao
wakaipasa sauti yao pamoja na panda na matoashi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema.
pamoja na panda na matoashi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Ile kanisa lilipokuwa likiimba lilikuwa linatoa sauti moja, sauti kama moja. Ndio maana kwenye hili kanisa utapata kuna watu wa soprano, alto, tena, pesi. Wakiimba nafikiri mtu mmoja anaimba. Ni kwa nini? Walijifundisha kwenye maandiko. Sasa mtu wa Mungu, wewe na mimi, ili tuimbe nyimbo ambazo ni za kumshukuru Mungu, ni za kumuinua Mungu, ni za kujenga kanisa, tuachane na nyimbo za klabu, turudi kanisani, tuimbe nyimbo za kanisani. Watu wanasema, unajua sisi tunakatika, tunasikwenda jinsi mtu ambaye anaitwa Daudi alikatika. Sasa tuulize Daudi, Daudi, wewe ulipokuwa ukiimba na kukatika, Mungu ulimwambia Daudi alikuwa anafanya vizuri ama alikuwa anafanya vibaya? Nisaidia Amosi 6 aya yake ya 5.
Amosi 6:5
Inasemaje? Wale mnaosema Daudi mnakatika kama Daudi, sikiliza maneno. Biblia inasemaje?
Inasema Amosi 6 mstari wake ni wa 5.
Inasemaje?
Ninyi mnaoimba nyimbo za ubusi
Nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi
pamoja na sauti ya vinanda
pamoja na sauti ya vinanda
na kujifanyisia vinanda vya namna nyingi,
na kujifanyisia vinanda vya namna nyingi, kama vile nani?
kama vile Daudi
Kumbe Daudi aliimba nyimbo gani?
za ubusi.
Hiyo ni Biblia imesema. Kwa nini akaimba nyimbo za upuzi? Ni kwa sababu wakati mfalme Sauli alipokuwa anapagawa na mapepo, mwenye alikuwa anaitwa anaenda kucheza kwenye palesi anaitwa Daudi. Daudi alikuwa anacheza katika palesi, alikuwa anaitwa na mfalme. Wakati mapepo yamepagawa, anapiga kinanda, anaimba, mapepo yanafanyaje? Yanaondoka. Kumbe hakukuwa anaimba kanisani, lakini alipoingia kanisani alisemaje? Kitabu cha Zaburi 119:54. Wakati sasa amefika kanisani, amewachana na masuala ya palesi, ametoka mwenye wafalme, alisema tuimbe nyimbo gani? Biblia inasemaje?
Inasema amri zako zimekuwa nyimbo zangu
Ehe. Amri zako zimekuwa nyimbo zangu
katika nyumba ya ugeni wangu.
katika nyumba ya ugenini mwangu. Watu wa Mungu, sikia vile Daudi anasema kwamba nyimbo ambazo utaimba ni wakati umetii amri zake. Nyimbo siwe ni amri za Mungu, yaani uimbe kulingana na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Wakati utafanya hivyo, hakika utaonyesha kwamba wewe unamwabudu Mungu kwa roho na kweli. Lakini ili uimbe nyimbo hizo hivyo utafanya nini? Wakolosai 3:16. Ili mtu apate kuimba nyimbo hizo ambazo Mwenyezi Mungu anaagiza, Ili mtu apate kuimba akiwa anafungua mdomo na ametulia, ili watu wapate ujumbe, atafanya nini? Biblia inasemaje?
Inasema Wagalatia 5:16.
Ehe. Msomaji, nilisema kitabu cha Wakolosai 3:16 inasemaje?
Wakolosai, kitabu ni cha Wakolosai 3:16.
Ehe. Inasemaje? Ili mtu amsifu Mungu, wakati mtu akimwangalia na akimsikiliza anapata ujumbe wa kweli. Biblia inasemaje?
Inasema Wakolosai 3:16 inasema, neno la Kristo na likae kwa wingi
16 inasemaje? Ehe. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mukifundishana, mukionyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu wa neema.
ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Kumbe Biblia inasema kwamba ili hayo yatendeke, lazima hatua ya kwanza neno lijae moyoni mwetu kwa wingi, huko tukimuimbia Mungu moyoni na kumshangilia moyoni. Kumbe Biblia inahitaji tuimbe, inahitaji tumshangilie, lakini si kwa mwili, bali moyoni. Mungu anataka umshangilie moyoni. Kumshangilia moyoni ni wakati unatii, ni wakati unafuata jinsi ambavyo amesema, na wakati unatenda hivyo, wewe na mimi tutakuwa kati ya wale ambao wanamwabudu Mungu kwa roho na kweli. Kwa hiyo Mungu wa Mungu unasikia, umetofautisha zile nyimbo ambazo unaimbanga ati tumchezee Mungu, ati tupige vinubi, ile ni maneno yako kutoelewa nini maandiko. Kwa sababu Biblia imesema kwamba tumuimbie Mungu, tumushangilie moyoni, tumuimbie nyimbo za moyoni na rohoni. Hiyo ndio mafundisho ya Biblia. Kipengele cha pili kimeisha. Tuingie kipengele cha tatu. Kipengele cha tatu, neno. Watu walikuwa wanasikia neno lini? Maana Biblia inasema ili umwabudu Mungu kwa roho na kweli unahitaji vipengele vine. Kipengele cha kwanza, maombi, umuombe Mwenyezi Mungu jinsi ameagiza. Kipengele cha pili, watu wapate kumsifu Mwenyezi Mungu kwa nyimbo na tenzi za rohoni, huku wakimshangilia moyoni kwa shukurani na kwa sababu ya kumuinua na kumsifu. Kipengele cha tatu, wasikie neno. Hilo neno kanisa la mitume walikuwa wanasikiliza nini? Nisaidie kitabu kinaitwa kitabu ambacho kinaitwa Matendo ya Mitume 13:44. Ni lini walikuwa wanasikiliza hili neno? Ni lini walikuwa wanakuja pamoja katika kusikiliza neno? Biblia inasemaje?
Inasema hata sabato ya pili
Ehe. Hata sabato ya pili
watu wengi karibu mji wote
watu wengi karibu mji wote wakakusanyika, walisikie neno la Mungu.
wakakusanyika walisikia neno la Mungu.
Kumbe kuna siku ambayo Mungu ameweka kanisa yake ikusanyike isikie neno la Mungu. Kumbe neno la Mungu, watu wanakusanyika siku ya Jumamosi, siku ya Sabato, wanasikia neno la Mwenyezi Mungu. Kipengele cha mwisho, tuingie kwenye kale katopiki nikafunje kwa dakika chache tumalize kwa leo. Zaka na sadaka ikwaje? Hapa ndio watu wengi wameumizwa na watu ambao wanataka kushughulikia tumbo zao. Tuulize Biblia. Biblia, wakati mtu anatoa, anastahili arasimishwe, anastahili aambiwe apande mbegu, ama anastahili afanye aje? Nisaidie Wakorintho wa pili 9:6-7 inasemaje? Mtu akitaka kutoa zaka na sadaka halasimishwe ama alete kwa hiari yake. Biblia inasemaje?
Inasema Wakorintho wa pili 9:6, lakini nasema samahani nasi vizuri, lakini nasema neno hili, abandaye haba
Ehe. Inasemaje? Lakini inasemaje? Inasemaje? Inasema neno hili, hapandaye hapa hatafuna hapa, hapandaye kwa ukarimu hatafuna kwa ukarimu.
atavuna haba, abandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Maliza maandiko msomaji.
7 inasema kila mtu na atende
Ehe. Kila mtu na atende
alivyokusudia moyoni mwake,
alipokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni.
si kwa huzuni wala si kwa lazima.
Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Biblia unajua ni kiboko yao. Ninajua kwamba kuna uwezekano umelazimishwa kutoa pesa. Inawezekana hata umefukuzwa kanisani kwa sababu ya kutoa nini? Pesa. Sasa Biblia inasema kwamba ni hiari ya mtu, ni uchaguzi wa mtu, hatoe jinsi ambavyo anataka, hatoe kwa moyo, hatoe kwa moyo ambao ni wa furaha. Maana Mwenyezi Mungu anakuona mpaka ndani, anajua kile ambacho amekupatia, anajua zile pesa uko nazo, anajua mali ambayo amekupatia. Hustahili kulasimishwa na mtu yeyote, bali wewe unastahili ujioji. Kama Mungu ako ndani yako, unastahili utoe kwa hiari, unatoa willingly. Maana Biblia inasema kwamba Mungu anafurahia moyo unaotoa mkunjufu, a joyful heart, ambaye anatoa kwa ukarimu, kwa kupenda kwake. Hivyo ndio Biblia inafundisha ile mambo ambayo mhubiri anaweka spika kama hizi, anasema bariki kazi ya Mungu. Ile ni unafiki, ile ni uizi. Kazi ya Mungu huwezi kabarikiwa na mwanadamu. Mungu aliibariki akamaliza. Lakini kama unataka kusupport, usije ukatisha watu kwamba umesaidia Mungu. Una nini la kumsaidia Mungu? Una baraka gani za kumpatia Mungu? Mungu ndiye anabariki watu. Mungu ndiye anabariki watu. Wewe huwezi ukabariki kazi yake. Hiyo ni vitimbi watu wa Mungu. Hiyo kwa Biblia hakuna. Mungu anasema kwamba wakati wewe na mimi tutasikiliza sauti yake, tuabidii, tutunze na kuyafanya yote atuagizayo, baraka itatujia. Tena inakuwaje ubariki Mungu? Watu wa Mungu tunajichanganya sana. Wewe na mimi hatuna kitu cha kumpatia Mungu. Amekupatia nafasi na pesa, amekupatia kitu fulani ili wewe mwenyewe ujipime kama unahusiana na yeye. Si kuna watu wako na pesa lakini hawawezi wakasapoti kazi ya Mungu. Hakuna pesa si ya tiana, hakuna pesa amebeba, hakuna pesa ameweka kwa banki, hakuna pesa na stahili asaidiane, lakini hawezi. Tatizo ni nini? Ni kubarikiwa hajabarikiwa? Ni kwa sababu ya moyo. Moyo, watu wa Mungu, the heart. If the heart is very hardened, kama moyo wake ni mgumu, hawezi akatoa. Lakini Mungu hataki moyo mgumu. Anasema yule ako willing, yule ambaye ako na nia, yule ambaye ako na hitaji, yule ambaye ameona kwamba ile kitu inahitaji pesa, anatoa willingly. Na akifanya hivyo kwa uaminifu, Mungu atamrudishia maradufu. Kwa hivyo Biblia, mtu asije akakulazimisha. Mtu wa Mungu usilazimishe. Na sadaka isikufanye usiingie kanisani. Hiyo ni upumbavu. Ni kwa sababu watu walienda kanisa za watu. Ndio maana ukiwa kanisa ya mtu unatishwa, unatoroka. Lakini ukiwa kanisa hili linaitwa Seventh Day Adventist, ili hata unaweza fukuza pasta. Tamwambia pasta, umesemaje? Unilazimishe nitoe pesa. Nani amesema? Kwa andiko gani? Maana hili ni kanisa linahitaji maandiko. Chenye unafanya lazima utupatie andiko. Kama hakuna andiko, hii hatu discuss. Kwa hivyo kanisani pale utaingia wakati kuna pesa, wakati una pesa. Maana tunaamini kwamba yule ambaye anajua kuna pesa ni Mungu. Yule ambaye atakuwezesha utoe pesa ni Mungu. Na kama una uhusiano na Mungu, huwezi ukatoa. Kwa sababu hiyo, watu wa Mungu, hilo ndio kanisa peke yake linafundisha ukweli, linaelekeza watu jinsi Biblia inasema. Nafikiri nimemaliza hizo vipengele. Niguse. Wacha nione time inasemaje. Imeisha. Wacha nijibu yale maswali. Kuna maswali yako hapa. Kwa sababu ya wakati tumalize kwa leo. Kuna mtu aliandika maswali matatu, nafikiri yako witini. Asikilize majibu yake. Na kama una swali pia tumia ile namba tulikupa. Tuma swali sasa hivi ndani yake. Usilete maswali wakati tunafunga. Leta swali mapema ili kwamba tulishughulikie. Swali la kwanza linasemaje?
Inasema swali la kwanza, does the Bible allow women to preach the word of God? If yes, why do SDA Church do?
All right, does the Bible agree or advocate wanawake wahubiri? Sasa tuulize Biblia, maana sisi hatujaandika Biblia wala gazeti.
Kazi yetu ni kusoma chenye kimeandikwa. Je, wanawake wanakubaliwa wahubiri? Kwa nini SDA wanakubali wanawake wahubiri? Nisaidie Zaburi 68:11 kwanza. Kitabu cha Zaburi 68:11. Je, hakina mama wanakubaliwa wahubiri ama wakubaliwi wahubiri? Biblia inasemaje?
Inasema kitabu ni cha Zaburi 68:11 inasema, Bwana alitoa neno lake,
11 inasemaje? Bwana analitoa neno lake.
wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa.
Msomaji soma taratibu na usome chenye kiko. Inasemaje?
Inasema Bwana alitoa neno lake,
Bwana alitoa neno lake,
wanawake watangazao habari
wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa.
ni jeshi kubwa.
Watu wa Mungu sikia. Hakina mama ambao wanahubiri, wanatangaza habari ya Yesu, wanaitwa jeshi kubwa. Hao ni jeshi kubwa. Kwa hivyo kulingana na Biblia, Agano la Kale linakubali kwamba hakina mama wapate kutangaza neno. Tuulize Biblia, Agano Jipya nayo nasemaje? Wafilipi 4 anzia 1 mpaka 4. Tuangalie nayo Biblia inakubali kwamba watu wale wapate kutangaza ama inakataa? Biblia inasemaje?
Wafilipi 4 nianzie ngapi?
Anzia 1 inasemaje?
Wafilipi 4:1 inasema, basi ndugu zangu wapendwa wangu, ninaowaonea shauku, furaha yangu na taji yangu, hivyo inasema hivyo simameni.
Basi ndugu zangu wapendwa wangu, ninawaonesha huku furaha yangu na taji yangu. Msomaji, wacha nisome hapo. Hilo swali ni technical sana, likiulizwa linahitaji majibu ambayo yanatoka kwa Biblia moja kwa moja. Basi ndugu zangu wapendwa wangu, ninawaonea shauku furaha yangu na taji yangu, hivyo simameni imara katika Bwana wapenzi wangu, na si Euodia na Sintike, wawe na nia moja katika Bwana. Naam, nataka na wawe pia mjoli wa kweli, awasaidie wanawake hao, kwa maana walishindana Injili pamoja nami na Klementi. Kwa hiyo kulingana na Biblia inasema huyu ni Paulo anatangaza kwamba harakati yake ya kuhubiri kulikuwa na wanawake walioshindania Injili pamoja na yeye, na wanawake hawa majina yake yako wapi? Yako mbinguni. Kwa hivyo wanawake wanakubaliwa wapate kuwa wahubiri, wapate kuhubiri, wapate kuhubiri kama wainjilisti, wapate kutangaza habari njema, waende huko nje wahubiri. Ijapo katika kukua pisho munayo ndio mtihani kidogo. Nisaidie Timotheo wa kwanza 3:1 mpaka aya yake ya 5. Kukua pisho munayo, Biblia ilipiga marufuku hapo, nayo imewajenga kweli kweli, lakini kuwa wainjilisti inakubaliwa. Ni kwa nini inakubaliwa? Nitakupatia sababu ambayo inafanya mwanamke hawezi akawa bishop, lakini anaweza kuwa mwinjilisti wa kutangaza habari njema huko nje. Biblia inasemaje?
Inasema Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 1, ni neno la kuaminiwa,
Inasemaje? Ni neno la kuaminiwa.
mtu akitaka kazi ya askofu
Mtu akitaka kazi ya askofu
atamani kazi njema,
anatamani kazi njema,
basi imempasa askofu
basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja,
awe mume wa nani?
wa mke mmoja,
Kumbe askofu anastahili awe nani?
awe mume.
Watu wa Mungu sikia, Biblia inasema kwamba masuala ya askofu yanahitaji mume. Tena huyo mume lazima awe na qualification ya kuwa na mke mmoja. Si hiyo tu, tena awe ni mume ambaye anasimamia watoto wake. Piga haya 5, nasemaje?
Aya 5 inasema, yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake
Yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe,
mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu?
kumbe mtu ambaye ni pachera hawezani kushughulikia kanisa ambalo wanawake wako pale na wanaume wameoa na watoto. Hawezani. Biblia iliweka ikajua pachera hawezi akaelewa masuala ya bedroom na kadhalika.
Kwa hiyo inahitaji mtu ambaye ako na experience, ako na mke mmoja na anasimamia nyumba yake, inaonekana huyu atapewa hiyo nafasi. Kwa hivyo kwa nini mwanamke asiwe? Mwanamke hawezi akapatiza, hawezi akawekea watu mikono, hawezi mambo kama hayo ndio hawezi akafanya. Kwa sababu hiyo ni kazi ambayo inahitaji mume ambaye anaweza akafanya kazi hiyo, lakini masuala ya kuhubiri huko nje na kadhalika anaweza akafanya. Kwa hivyo Biblia ndivyo inaeleza. Ndio maana Waadventista utaona akina mama wakiwa wanahubiri pia, hapo hamna matatizo. Lakini hujawahi sikia kwamba mama fulani ni askofu. Mtihani sana. Swali la pili nasemaje? Swali la pili.
Swali la pili nasema, is the Bible allowing women, sijui ni women ama work.
Inasemaje?
Is the Bible allowing in women?
Women. Is the Bible allowing women not to, akaweka kufunga kitambaa. Alright. Kwa hivyo ni masuala why women SDA Church do allow. Kwa nini wafunge kitambaa? Kwa nini Waadventista wanawake wafunge kitambaa? Swali la kwanza, je, Biblia inakubali wanawake wafunge kitambaa ama inakataa? Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, kwa nini Adventista wanakubali wanawake wanafanya nini kitambaa? Hebu tuulize Biblia masuala ya kitambaa. Pengine mtu hajaelewa kitambaa ni nini, lakini anastahili aelewe. Ukisoma kitabu ambacho kinaitwa Wakorintho wa kwanza 11 aya yake ya 4, msomaji inasemaje? Wakorintho 11 aya yake ya 4 inasemaje?
Wakorintho wa kwanza 11:4.
Inasemaje?
Kila mwanaume asalipo au anapohutubu naye amefunikwa kichwa,
Kila mwanaume hasalipo au anapohutubu naye amefunikwa kichwa,
yuaibisha kichwa chake.
anaipisha kichwa chake.
Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake,
Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, anaipisha kichwa chake.
kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa.
Kwa maana, watu wa Mungu, sikia maneno haya. Kila mwanamke asalipo bila kufunika kichwa yake huaibisha kichwa yake, kwa maana ni kama yule ambaye amenyolewa. Tuulize Biblia, ni fasi gani Biblia inazungumzia ambalo huwa linafunika kichwa ya mwanamke? Wakorintho wa kwanza 11 hiyo aya yake ya 14 inasemaje?
11:14 Wakorintho wa kwanza 13 inasema pumzi ya Mungu.
Anzia 13 inasemaje? Inasemaje?
13 inasema je, inapendeza mwanamke
Je, inapendeza mwanamke
amwombe Mungu asipofunikwa kichwa?
amuombe Mungu asipofunikwa kichwa?
Inasema 14, je, hayo maumbile yenyewe?
Inasemaje? Je, msomaji soma taratibu, inasemaje?
Je, hayo maumbile
Je, hayo maumbile yenyewe
hayawafundishi ya kwamba
hayafundishi ya kwamba
mwanaume akiwa na nywele ndefu
mwanamume akiwa na nywele ndefu, kwa hivyo mwanaume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake?
ni aibu kwake,
Safiri.
lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu
Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu
ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu
amepewa zile nywele ndefu.
ile siwe badala ya mavazi.
Kumbe zile nywele ndefu zinakuwa badala ya nini? Watu wa Mungu sikia. Kumbe mwanamke akiwa na natural hair mrefu hahitaji kitambaa, ile nywele ndiyo kitambaa. Akiwa hana ile nywele ndefu afunike kichwa. Hivyo ndio Biblia inafundisha. Kwa hivyo ukiwa na nywele yako natural, wachana hii ingine ya kupandika, ile itu nywele ile inaitwa vitu vingine tofauti, hatutaki tuingie pale. Maana laiti tungekuwa na ufunuo na unabii tungefundisha hiyo. Lakini Biblia inazungumzia akiwa na nywele yake ya kusaliwa nayo, hiyo ni mrefu, hahitaji kufunika kitambaa, maana amepewa zile nywele badala ya mavazi ama ya kitambaa. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Kwa hivyo ni uchaguzi wa mtu akuwe na nywele ndefu ama haikate, haifupishe. Hiyo ni kuchagua kwake. Sasa swali lingine ni nini?
Swali la tatu, swali la mwisho linasemaje?
Linasema la tatu, the use of the image which people
Ehe. The use of the image which people,
hiyo Kiingereza imeni.
hebu niangalie. The use of the image which people 32 believe to be Jesus Messiah. Yaani anazungumzia ile mfano, ule mfano watu wanaamini kwamba ni Yesu. Lakini kwa Adventista huwezi ukapata ule mfano. Huwezi ukapata ule mfano wanasema ni Yesu. Ule mfano huo ambao umechongwa mfano wa Yesu, Yesu mwenyewe alikataa. Wapi alikataa? Nisaidie Kumbukumbu ya Torati 4:15. Anasemaje?
Kumbukumbu la Torati.
4:15 anasemaje?
Kumbukumbu la Torati ni 4 mstari wake ni 15.
Ye anakubali tuchonge ama anakataa? Anasemaje?
Inasema 15 hiyo Kumbukumbu.
Ehe.
Jihadharini nafsi zenu basi,
Jihadharini nafsi zenyu basi,
maana hamukuona umbo la namna yoyote
maana hamukuona umbo la namna yoyote
siku ile Bwana alivyosema nanyi
siku ile Bwana alivyosema nanyi
kutoka kati ya moto.
kutoka kati ya moto,
Musije mukajiharibu nafsi zenu,
musije mukajaribu nafsi zenyu,
mukajifanyia sanamu ya kuchonga
ukajifanyia sanamu ya kuchonga
mfano wa sura yoyote,
mfano wa sura yoyote.
mfano wa
Somaji unaweka koma nyingi mpaka
mwanaume au mwanamke.
hebu kisa imekusumbua, kisa huenda ikuletee matatizo. Kiweka koma nyingi wale wataona tunasoma itu ingine tofauti. Inasema hivi, inasema jihadharini nafsi zenyu basi, maana hamkuona umbo la namna yoyote siku ile Bwana alivyosema nanyi kutoka kati ya moto. Msije mkajiharibu nafsi zenyu, mkajifanyia sura yoyote mfano wa mwanaume au mwanamke. Yesu alikataa kwamba watu wasije wakamchonga kwamba yeye ni mwanaume au ni mwanamke. Alikataa. Sasa ile michongo ilitoka wapi? Ile michongo ilikuwa inaabudiwa Misri. Nafikiri tulipokuwa tunafundisha amri 10, uliona amri ya pili ikisema usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho mbinguni ama kilicho duniani. Wakati ile vitu ilitoka Misri, mtu wa kwanza kuleta sanamu kanisani anaitwa Roman, yule ambaye Mrumi anaitwa Constantine Mark, ambaye alianzisha kanisa la kwanza linaitwa Roman Catholic. Ule mtu alikuwa na nia ya kutaka kuwa Wakristo kiroho. Ukisoma Danieli 7:25, hiyo unabii uko pale. Akaleta zile sanamu kanisani, watu sasa hawajui, wapendo wetu hawajui, ndugu na dada hawajui, wamejikuta kwa ile sanamu kwa kutopenda kwake. Wamejikuta kwa ile sanamu, wanasujudia kwa mlango bila kujua sababu. Watu wa Mungu, rudi kwa maandiko uelewe sababu ya ile mifano ya Yesu Kristo, ya mitume wa kina Petero na wengine, kwa nini waliletwa kanisani, ili tukufe kiroho. Maana ukivunja amri ya Mungu moja, umevunja zote. Walileta sanamu kanisani, ukisujudia ile sanamu kwa kutojua, utakuwa umekosea nani? Mwenyezi Mungu. Sasa yule ndio mtu, ukitaka kujua maneno hayo, ingia siku hizi Google iko maneno ya ibada siku ya Sabato, nani alibadilisha? Utaenda kwa Google yako, andika which pope changed Sabbath to Sunday worship, utapata who named the days of the week, hiyo maneno italetwa. Who brought the images or idols in the church, utapata maneno hayo yote, ujisaidie kwa raha zako.
Mwalimu, haijaisha hiyo swali.
Inasemaje?
Anamaliza ya kwamba if no, why SDA do?
Ehe, ehe. SDA amewahi ona? SDA hawana hiyo. Hawana Yesu huko kwa mbele. Yesu hawezi akapatikana pale. Wakipatikana mwenye alileta atatujibu kwa nini akaleta hiyo sanamu. Huko hawezi ukaona hiyo sanamu ya mbao mchongo ukiwa umechongwa pale. Huwezi ukaona. Kwa hivyo ni mtu hajaelewa pengine kwamba kitu ambacho tunazungumzia mchongo. Hebu tuangalie hiyo sanamu tukimalizia. Kitabu kinaitwa Zaburi 115 4 mpaka 7 inasema hivi. Hatuna taa. Leta nisome haraka haraka. Inasema hivi: sanamu zao ni fedha na dhahabu, ni kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, Sina macho lakini hasioni, sina mikono lakini hasisiki, wala hasitoi sauti kwenye koo zao. Kumbe sanamu ni mchongo ambao uko na macho, uko na mdomo, uko na mikono, uko na miguu, lakini haifanyi kazi. Inaitwa sanamu. Kwa hivyo ile sanamu, mchongo wa Yesu, ni kitu kinakaa mbao, ni kitu kinakaa fedha, ni kitu kinakaa dhahabu. Mungu amefanyaje? Amekataa, ametuambia tusiwe tuchonge mfano wa kitu kilicho juu, tusichonge. SDA haijawahi chonga na itachonga, kwa maana kwenye maandiko ilikataa, na wale wanasoma Biblia wanajua hivyo. Yule mwenye alileta anaitwa Mrumi, aliyefungua kanisa inaitwa Roman Catholic. Kanisa zote za Jumapili zinaitwa Protestant. They protested from Roman Catholic. Kwa nini? Sanamu waliona imeletwa kanisani na vitu vingine ambayo unajua kama ubatizo na vitu vingine ambayo ni kuombea na kadhalika. Hiyo vitu ndio ilifanya watu wakaprotesti. Enda ujiulize kwa nini unaitwa Protestant. You protested. Kwa nini? Kwa sababu kuna makosa yalionekana. Ule mtu anaitwaje? Anaitwa William Luther. Anaitwa William Luther, wakina Martin Luther, hao ndio ambao walikuwa mapopu wa kwanza, waliprotesti. Kwa nini? Kwa sababu waliona machafuko. Ule jamaa aliandika vitu inaitwa 99 thesis, yaani malalamishi 99 yalimfanya akatoka. Kwa hivyo mtu wa Mungu, elewa msingi na historia ya kanisa lako. Ukielewa utatii kile ambacho Mungu anasema. Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Tukutane kesho, tunamaliza mkutano Ijumaa. Kesho ndio tunafundisha kuhusu ubatizo wa kweli. Maana tumefundisha kanisa, umejua. Tumefundisha amri, umejua. Sasa tufundishe ubatizo ili wewe na mimi, kwa wale ambao wamekuwa tayari, kwa wale ambao wametufuatilia, wanataka kujiunga na kanisa, wapate kufanya uamuzi wakati wameelewa na wakati wamejua. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa kuwa wewe ni mwema. Hakika wewe ni mwaminifu. Hata sisi hatujiwezi, tunahitaji nguvu inatoka kwako, tunahitaji hekima, tunahitaji maarifa, ili tuwe na uwezo wa kusimama na kufundisha ukweli, ili ukweli ufungue watu wako. Inawezekana mtu wa Mungu, tulikuwa tumedanganywa mahali ambapo tumekuwa tukiabudu, tumekuwa tukifuata watu watufuate neno lako. Tunaomba utusaidie kama wanabiashara ambao ni wanabodaboda, kama ni wanabiashara ambao wanafanya biashara kwa duka, ama wanafanya kwa kibanda, ama wanafanya kwa hoteli, ama kwa sehemu yoyote ile, tunawakabidhi mikononi mwako. Wale ambao wako nyumbani, wale ambao wako mahali sauti hii inafika, Mungu wetu tunaomba wasamehe, ili wajirejee, ili watubu dhambi zao, ili wajitayarishe. Ukija tupate nafasi wote tukiingia mbinguni. Hao wote ni watoto wako. Kuna watoto wako wamefungwa kwa ulevi, wengine wamefungwa kwa ukahaba, wengine wamefungwa kwa uwezi, wengine wamefungwa na magonjwa. Tunatangaza katika jina la Yesu Kristo, ukawaweke huru, wapate kukuabudu kwa roho na kweli. Tembea na sisi Mungu wetu, utulinde, ututunze, utuhifadhi, utupe nguvu ili tutende yaliyo mapenzi yako. Saidia watoto wako wanaosafiri kuelekea nyumbani, wakienda kwa miguu, wakitumia bodaboda, wakitumia gari, uwafikishe salama, ili kesho ikikupendeza tuwe mahali hapa tukutukuze na kukuinua, kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa kuwa umetutendea. Shukurani sote sikurudie, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen. Watu wa Mungu, mubarikiwe sana na mukue na usiku mwema.